Nitumie fursa hii pia kumpongeza mkurugenzi pamoja na timu yake kwa kazi kubwa ambayo wameifanya kwa hizi robo mbili. Mpaka sasa anavyosema, kwenye ile ajenda yetu kuu ya kudumu ya mapato, huu ndio wimbo wa taifa. Kila halmashauri sasa anahitaji kukusanya kwa nguvu. Mpaka sasa navyozungumza, tuko na 40% ya mapato kwenye makusanyo yetu ya ndani, na hii imetupeleka mahali ambapo ni pazuri sasa. Ule wimbo wa mwaka jana kwamba Mbeya ni ya mwisho, ambayo na yenyewe tulikuwa na maelezo mazuri kwamba kwenye uhalisia hatukuwa watu wa mwisho. Takwimu ndio zilizotuonyesha kwamba ni watu wa mwisho, lakini kwenye uhalisia tulikusanya. Kwa sasa tuko nafasi ya 4 katika majiji yote ya Tanzania, tunachukua nafasi ya 4 ambayo naweza kusema sio haba, na mkurugenzi bado tumeambizana na ameniahidi kwamba wiki ijayo anaanza kuvaa combat hakikisha mapato yanakusanyika kwa nguvu sana. Na hili katika hili hatuna mjadala, mimi na yeye ni marafiki, lakini tukifika kwenye swala la mapato, mimi na mkurugenzi tunaitana, urafiki unakuwa umeisha. Mapato ni ajenda kubwa kwa jiji la Mbeya, kwa maana ya kwamba bila mapato, ndugu zangu, hata tukikaa hapa tungejenga hoja nzuri, lakini kama hatutakuwa na mapato ya kutosha, hata tungejenga hoja nzuri hapa hazitakuwa na maana yoyote. Lakini mapato yakiwepo, tukijenga hoja na shughuli zinaonekana, itakuwa na maana zaidi kuliko kujenga hoja lakini hakuna kinachoonekana hapa. Kwa hiyo katika swala la mapato, mkurugenzi, pamoja na pongezi, bado nasema endelea. Hii 40% bado mimi naona haitoshi. Ongeza nguvu, kaza buti, timu yako wafanye kazi bila kulala. Katika hili hatuna mashaka swala la mapato, na nilishazungumza kwenye kamati zetu, ni lazima tujadili kwa kina swala la mapato kwenye kamati zote. Lakini tuwe pongezi zingine kwa ajili ya upande wa elimu. Maafisa elimu wetu wamefanya kazi nzuri, shule za msingi wamefanya vizuri, lakini sekondari pia wamefanya vizuri mitihani ya form 2. Hatuko hali mbaya, tumefanya vizuri zaidi. Kwa tuombe kwa upande wa elimu, pongezi hawa maafisa elimu waendelee na kazi nzuri. Hii dalili ambayo tumeiona kwa sasa, tumeona ni dalili nzuri. Dalili hii naomba sasa iendelee kwa kasi zaidi. Tunahitaji matokeo makubwa zaidi. Kitu ambacho nisingependa kusikia tena mkurugenzi mwaka ujao. Hiyo waandishi habari hata msipoichukua itakuwa jambo zuri tu. Shule ya Iziwa, mkurugenzi, mimi sitaki kusikia tena shule ya Iziwa ni ya mwisho kwa mkoa wa Mbeya. Kweli tumefanya vizuri, lakini pamoja na kufanya vizuri, shule ya Iziwa inaonekana ni ya mwisho kwa shule zilizoko mkoa wa Mbeya. Shule ya Iziwa iko ndani ya jiji. Katika hili mkurugenzi, tumeagizana kwenye kamati ya fedha, lakini nakuagiza mbele ya baraza sasa, hatutaki kusikia Iziwa ni ya mwisho tena. Itakuwa ni vizuri hata tukionekana ni ya mwisho, iwe ya mwisho kwa kufanya vizuri, sio ya mwisho kwa kufanya vibaya. Wote hatuwezi kuwa namba moja, lakini tuwe katika matokeo ambayo ni mazuri. Huu ni mwaka wa tatu tunaimba Iziwa ya mwisho, Iziwa ya mwisho, Iziwa ya mwisho, Iziwa ya mwisho. Huu wimbo uwe mwisho wake. Mwakani tusikie mambo mengine, kwa sababu wataalamu nao na ninyi maafisa elimu tunajua mpo, timizeni wajibu wenu, walimu wale wako chini yenu. Kila mtu atimize jukumu lake kwa wakati. Nafikiri mkurugenzi hii halirudii tena. Nikienda kupokea matokeo, tupokee matokeo kwamba sasa Mbeya mjini tunaongoza kwa kila kitu. Hapa ni jiji, wajanja wote wako hapa. Sasa tunakuwa tunapitwa na Mbarali, tunapitwa na Chunya.
Hii ni mambo haileti afya nzuri. Lakini pamoja na hiyo, mkurugenzi, tumezungumza swala la ujenzi wa madarasa. Nikupongeze, shughuli zinaendelea vizuri, lakini kule pia tuna changamoto ya madawati. Katika hili pia mkurugenzi, naomba kaza buti lako, kusanya fedha. Watoto kule hali ni mbaya, hatuwezi kusema hali halisi hapa, lakini ninyi waheshimiwa mko kule kwenye mashule mnajua hali ni mbaya. Mkurugenzi, tuone hatua, watoto kule wakae vizuri. Swala la madawati hili halihitaji mzaha tena, mkurugenzi. Vyumba tumejenga, lakini madawati ni lazima tutengeneze madawati kwa muda wa mwafaka. Tunajua wadau wapo, lakini halmashauri kama halmashauri tuonyeshe jitihada zetu kwanza. Katika hili naamini liko ndani ya uwezo wako. Madawati tunahitaji yatengenezwe shule zote, msingi mpaka sekondari. Lakini kuna vituo vya afya ambavyo tunaendelea navyo. Kuna kituo cha afya cha Iyunga ambacho ilitakiwa sasa hivi kiwe tayari kimeshakamilika, kinafanya kazi, mkurugenzi. Najua mambo ni mengi hapa, ni jiji na ndio maana shughuli ni nyingi, lakini lazima ubebe. Una maneno yako mazuri, unasema mzigo mzito mpe Mnyamwezi. Sasa Mnyamwezi ni wewe. Swala la kituo cha afya Iyunga, nafikiri si vizuri tusubiri viongozi wa kitaifa waje waseme ndipo tuanze kukimbizana. Sisi wenyewe ni vizuri sasa uanze mwenyewe ule mzigo uliosema uko tayari kuubeba. Iyunga, ninaomba hii kile kituo cha afya ukamilishaji wake pia, hebu weka katika vipaumbele ukamilishaji wake kikamilike haraka pile kile kituo cha afya cha Iyunga. Na kwa mwendo huu naona dalili kabisa kama Iyunga tunakwenda vile, na mimi nimeanza kituo cha afya cha kwangu kikubwa sana. Tutaenda mwendo huu, mwisho tunaanza kusuasua. Kule kwangu fedha nafikiri ipo, wanajeshi wapo wanachakarika vizuri. Lakini naomba sana Iyunga iangaliwe vizuri. Fedha ambayo imepungua pale, mkurugenzi, kaza buti lako, peleka fedha pale, hata kama kwa kidogo kidogo, ule mradi ukamilike kwa wakati.
Jina langu ni Maisara. Mimi ni Mtanzania halisi. Mama yangu huniambia nikitumia vitu halisi na vya asili nitaishi miaka nyingi yenye furaha. Si kingine bali ni maziwa ya Asas. Kunipa shibe nikiwa na njaa na kunipa faraja nikiwa na kiu. Kikubwa zaidi, huimarisha afya yangu.